Sauti koko. Kidunda, hongera kwa kushinda fight yako. Namna mlivyomtazama mpinzani wako, ilikuwa ni fight ya namna gani?
Hii fight najua nilivyokuwa naifikiria au watu walikuwa wanafikiria tofauti na walivyoiona. Mpinzani bondia ni mzuri, ni mbishi kwa sababu tulimaliza kwanza, tulianza na makeke yetu yote, lakini kwamba nikagundua kwamba mpinzani alikuwa mvumilivu. Lakini kama laiti asingekuwa mvumilivu basi raundi ya tatu asingetoboa, kwa sababu mashabiki wangu waliniambia bwana, raundi ya tatu asitoboe. Kwa hiyo ile asali ile kwanza raundi ya kwanza, raundi mpaka ya tatu asali nilikuwa sichezi, nilikuwa nacheza ile draft, mchezo wa draft tutusa. Kwa hiyo nilipiga pale nyingi tutusa nyingi sana. Mwishoni kocha akaniambia bwana, tuonyeshe asali. Ndio maana ile mkono anatembea akipiga na penya huku nagusa huku. Kwa hiyo mpaka mchezo umeisha tukaona kwamba tukampiga mpinzani 5-0 zote.
Unakolewa kwa sema anavyokuja ndo anavyompokea. Amelala mara tano ama amekaa chini mara tano. Ilikuwa inakuongeza morali wa kuitafuta KO?
Mimi KO automatic, mimi huwaga sifosagi KO. Ndio maana nasemaga ujavyo ndivyo nikupokeavyo. Kwa hiyo utaona hata mwenyewe alijisahau, mkakuta alianguka vibaya sana. Watu wakajua ainuke, lakini kwamba nilimsifu kwamba mpinzani alikuwa hodari, mvumilivu. Kwa hiyo ndo kama vile mkaona akainuka akaendelea, basi tukazidi kujipigia tu. Mwishoni niliwaambia kwamba kule wakati tunapima mzito huu ndamchezesha sebeni, nikamjaribu kweli akacheza sebeni kweli.
Naye akakuonyesha naye sebene, kwa muda naye akakatika.
Kaonyesha sebeni, nilimwambia ndamchezesha sebeni kweli, ikacheza sebeni.
Pambano hili limeisha, mwanzo wa pambano jingine. Nini ambacho mashabiki zako wakitegemea kutoka kwa Selemani Kidunda?
Mimi asilimia kubwa nawachia makocha kwa sababu makocha wanajua kitu gani nifanye. Kwa hiyo nasikiliza amri kutoka kwa makocha, wataniambia kwamba mazoezi nianze siku gani, basi tunaendelea na mtarangi wetu wa kuwapiga piga tu kama ngoma.
Mkongo katoka nayo huko kaenda kuambia jamani, nimekutana na Jini Makata.
Yule bwana akakuta jana jini Makata, nusu mtu nusu jini. Kwa hiyo kakipata hicho kitaka.
Ongea na mashabiki ambao walikaa usiku mkubwa kuhakikisha kwamba anakushuhudia na wengine wa Tanzania dua akikuombea ushinde fight yako.
Kwamba nawashukuru Watanzania wote wote, kwanza mjalala, mnaniangalia bondia wenu, nimewafanyia kama kile kitu mlichonituma. Cha pili tena nasema kwamba tuna kipolo chetu, sitaki nikitaje, wengi mnakijua. Basi inshallah Mwenyezi Mungu ajalie wamlete tuone kazi.
Naye apokelewe kama anavyokuja.
Kama kawaida ajavyo ndio unipokeavyo.
Zaidi ya asali sitakuwepo.
Sasa huyu ndampa vitu vingi, ndampa hata juisi ya nanasi.
Bana Kidunda, asante.
Nashukuru.